Salimu tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Ninakukaribisha tena katika hiki kipindi cha YouTube channel cha ya kwamba lipo matumaini. Ninaamini ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe na Mungu yuko pamoja na mimi. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa tena nafasi ya kusemezana nawe siku hii ya leo. Ninaamini ya kwamba Mungu ana mpango mwema na maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo ni lazima kusudi la Mungu litatimia katika maisha yako. Ninakushukuru pia kwa ajili yako wewe ambaye unanifuata, unanitazama kwa YouTube. Ni asante kwa sababu ya kusimama pamoja nami. Naamini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe, na ninaomba uendelee kunitazama na utabarikiwa katika jina la Yesu. Siku hii ya leo kuna mambo ambayo Bwana anataka tukaweze kujifunza kuhusu jinsi ya kupata kibali. Unajua kibali, kila mwanadamu anahitaji kibali. Unapofanya kazi yako unahitaji kibali, ukiwa nyumbani kwako unahitaji kibali, ukiwa kazini, ukiwa katika biashara yako unahitaji kibali. Kwa hiyo leo hii tunaenda kujifunza jinsi ya kupata kibali, jinsi ya kupata kibali, favor, kibali. Na naamini ya kwamba Mungu atanena nawe na utabarikiwa katika jina la Yesu. Kibali kwanza ni nini? Kibali ni hali ya kukubalika katika biashara, unakubalika katika familia, unakubalika kazini, ukienda Amerika unakubalika, ukienda UK unakubalika, ukienda Tanzania unakubalika, ukienda Uganda unakubalika. Yaani kila jambo lolote unalolifanya linakubalika. Kwa hiyo leo hii tutaenda kujifunza tuelewe jinsi gani unavyopaswa kufanya ili uweze kupata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Maana kibali kinatoka kwa Mungu, na ukishakubaliwa na Mungu, vile vile wanadamu watakukubali. Dunia hii itakukubali, biashara itakukubali, pale ofisini utakubalika, katika ndoa utakubalika, kwa familia utakubalika. Yaani kila mahali utakapoenenda ukishapata kibali cha Mungu utakubalika. Na tutaanza kusoma kitabu cha First Samuel chapter 2 verse 26. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 26. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 26. Tutaanza kujifundisha mafundisho yetu mahali hapo siku ya leo. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 26. Nitasoma hapo katika jina la Yesu. First Samuel chapter 2 verse 26. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Tunaona hapo ni nabii Samueli. Tunaona kwamba tunaambiwa kwamba Samueli, nabii Samueli alipokuwa mtoto alizidi kukua, akapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu pia. Kwa hiyo unabii ule ambao Samueli alikuwa anautoa, alikuwa amepata kibali kwa Mungu. Na baada ya kupata kibali kwa Mungu, vile vile wanadamu wakamkubali. Kwa hiyo kibali kinakusaidia unakubalika. Hata katika huduma uliyoanzisha, ukiwa na kibali unakubalika. Wacha nikwambie mpendwa, unapoenda kuanzisha huduma bila kibali cha Mungu huwezi kukubalika. Kwa hiyo ili uweze kukubalika katika huduma ni lazima upate kibali kutoka kwa Mungu. Tunaona huyu Samueli, kijana ambaye alikuwa mdogo, ambaye amekuwa ni nabii mkubwa, ameandika vitabu vingi mahali hapa. Tunaona kwamba alipozidi kukua alipata kibali kwa Mungu na vile vile kwa wanadamu. Kwa hiyo ukiendelea kusoma maandiko utakuta kwamba hakuna neno ambalo Samueli alilitamka likaanguka chini bure. Kila neno alilokuwa analitamka lilipata kibali, lilifanya kulingana na vile alivyolitamka. Kwa hiyo ukiona nabii anatamka maneno na yanatendeka, ni kwamba amekubalika na Mungu. Na ukishakubalika na Mungu, hata wanadamu watakukubali. Ukishakubalika na Mungu, hata biashara itakukubali. Ukishakubalika na Mungu, hata pale kazini, kwa ile ofisi watakukubali. Kilimo kitakukubali. Chochote unachokifanya, uwe umefuga, uwe unafanya jambo lolote, hata fedha itakukubali. Kwa hiyo tunaona Samueli alipata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Kwa hiyo huwa ni jambo gani ambalo unastahili kufanya ili uweze kupata kibali? Ni lazima kuna mambo ambayo lazima uyafanye ili uweze kupata kibali. Kibali hakiji tu hivi hivi.
Kibali kuna ile process ambayo ni lazima ufanye ili uweze kupata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Maana pasipo kufanya hayo mambo huwezi kupata kibali. Hebu tuangalie kitabu cha Genesis chapter 4, tutaanzia verse 3 to 7. Jinsi gani unavyopaswa kufanya ili upate kibali. Tutaanzia kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 7. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi ya sadaka kwa Bwana. Habeli naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akatakabali Habeli na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda mema hutapata kibali, usipotenda mema vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Tunaona hapo ni kati ya Kaini na Abeli. Wakati walipoenda kutoa sadaka, tunaona kwamba kuna sadaka ambayo ilikubalika na sadaka ambayo ilikataliwa. Na baada ya kukataliwa katika ile sadaka, ni kitu gani kilichosababisha sadaka ya Kaini ikakataliwa? Ni kwa sababu haikupata kibali machoni pa Mungu, haikupata kibali masikioni pa Mungu. Sasa baada ya kutoa hiyo sadaka, Kaini akaona kwamba Mungu ameikataa sadaka yake, hakupata kibali. Kaini alighadhabika mpaka Mungu akaangalia sura ya Kaini akaona huyu ameghadhabika. Tunaona kuna neno hapo ambalo Mungu anamwambia hapo ya kwamba kwa nini uso wako umekunjamana? Kwa hiyo unaona kwamba kukosa kibali kuna kufanya kwamba mara nyingi ukae kama una stress, unakaa kama huna amani, huna furaha kwa sababu huna kibali. Kwa sababu gani? Unaweza kwenda kwa biashara yako kuanzia asubuhi mpaka jioni hujauza. Usipouza usitarajie kwamba utatoka hapo na furaha. Unaenda kupanga nyanya zako pale, unapanga sukuma zako pale, kama ni wa kuuza nguo unapanga nguo zako pale, lakini unapanga kuanzia asubuhi mpaka jioni, hujaona customer amekutembelea. Unarudi navyo nyumbani, hutarudi ukiwa na sura ya furaha, hutarudi ukiwa na uso wa furaha, utarudi ukiwa na umekunjamana. Inakuwaje leo hii nimeenda kufanya biashara na sijauza? Watoto wangu watakula nini? Nitalipa nyumba na nini? Nitapanda transport na nini? Sasa Kaini uso wake ulikunjamana mpaka Mungu akatambua kwamba huyu uso wake umekunjamana. Na anamuuliza Kaini, kwa nini uso wako umekunjamana? Na kuna neno ambalo Mungu anamzungumzia hapa, anamwambia kwamba kama ukitenda vyema utapata kibali. Kwa hiyo kile kitu ambacho sadaka ya Kaini ilikosa ni wema. Hakuwa na matendo mema. Kwa maana kitambo huyo Kaini ifike mahali amwambie Abeli twende tukawinde amuue, ni mtu ambaye hakuwa na matendo mema. Mtu yoyote aliye na mawazo ya kuua hana matendo mema. Kwa hiyo kile ambacho kilisababisha sadaka ya Kaini ikakataliwa, hakuwa na matendo mema. Ndiye Mungu akajua kwamba, maana Mungu anaangalia kwa moyo. Aliangalia tu ndani ya moyo wa Kaini akaona kwamba huyu sadaka yake tu anaitoa lakini hana matendo mema. Na ndiye akamwambia sasa, kwa nini uso wako umekunjamana Kaini? Kama ukitenda vema si utapata kibali. Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza ambalo linaweza kukusaidia uweze kupata kibali kwa Mungu ni kutenda mema. Utendee watu mema, usiwe mtu mkatili, asiyejali, asiyetii, mtu asiyependa watu. Unajua lazima uwe na matendo mema. Ukiwa na matendo mema, ukiwa unatenda mema, utapata kibali machoni pa Mungu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Utapata kibali. Ukiwa na matendo mema, utaanzisha biashara na itafaulu. Ukiwa na matendo mema, utaenda kazini na utapata kibali pale kazini. Ukiwa na matendo mema, utakuwa na fedha, utaitisha fedha na zitakusikia na zitakuja. Kwa hiyo sasa tunaona kile kilichosababisha sadaka ya Kaini kukataliwa ni nini? Ni kukosa matendo mema. Hakuwa na matendo mema. Na ndiposa ujue kweli Kaini hakuwa na matendo mema, anamwambia Abeli twende tukawinde.
Anapoenda kuwinda kule uwandani, anamuua ndugu yake kule uwandani kwa sababu hana matendo mema. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Kwa hiyo kile kitu chanzo cha sadaka ya Kaini kukataliwa, hakuwa na matendo mema ndani ya moyo wake. Kwa hiyo siku zote ukikosa matendo mema machoni ndani yako, hauwezi kupata kibali kutoka kwa Mungu. Hauwezi. Utaanzisha biashara, itanawiri, itafika mahali na itaanguka. Utaenda pale kazini, utafanyiwa mambo ya ajabu, hutapata kibali hata pale kazini. Kwa familia yako utapata kibali. Hutapata kibali unapoanzisha biashara yako. Kwa sababu gani? Umekosa matendo mema. Hata uombe namna gani, kibali hakiji kwa maombi peke yake. Maana kuna watu wanafikiria kwamba unaomba unasema, Baba, katika jina la Yesu ninaomba ukanipe kibali pale ninapoenenda. Ndiyo, unaomba upatiwe kibali. Jichunguze ndani yako. Je, nina matendo mema ya kunipa hicho kibali? Kama hauna matendo mema ya kukupatia hicho kibali, usitarajie kupata kibali machoni pa Mungu. Na ukishakosa kibali kwa Mungu, hata kwa wanadamu hutakuwa na kibali. Utatoka hapo uende Amerika, una struggle. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Uende South Africa, una struggle. Unaanzisha biashara haifaulu, kwa maana hauna kibali machoni pa Mungu. Hebu tuangalie kitabu cha Warumi, Romans chapter 14 verse 17. Warumi sura ya 14 mstari wa 17. Tuangalie hapo vile tunavyostahili tuwe na matendo mema. Romans chapter 14 verse 17 to 18. 17 to 18. Warumi sura ya 14 mstari wa 17 na 18. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Mstari wa 18. Kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Yeye amtumikiaye Mungu katika mambo hayo humpendeza Mungu na tena hukubaliwa na binadamu. Hukubalika na binadamu. Ukiwa na matendo mema ya haki, ukiwa na matendo mema ya utu wema, ukiwa na matendo mema ya kuogopa Mungu, utapata kibali pa Mungu na vilevile utakubalika na wanadamu. Kwa hiyo tatizo, Mungu akisha kukubali peke yake, Mungu akisha kukubali ni lazima utakubalika na wanadamu. Utaanzisha biashara yako na itafanikiwa katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu amekupa kibali. Kwa hiyo tunaambiwa hapo kwamba utakubalika, utampendeza Mungu na utakubalika na wanadamu katika jina la Yesu. Na ukishakubalika na binadamu, hakuna kitu chochote utakachoanzisha hapa duniani kianguke. Hakuna biashara utakayoanzisha uanguke. Hakuna ofisi utakaingia urejektie, kwa maana una kibali cha Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Una kibali cha Mungu. Hebu tumwangalie ndugu mmoja katika Biblia ambaye alikuwa na kibali, akaenda katika nchi ya ugeni, akafanyiwa mambo kule, lakini pamoja na kutendewa ule uhaini wote, pamoja na kutendewa unyama, pamoja na kuwekelewa kesi, Mungu akawa pamoja naye kwa sababu alikuwa na kibali. Hebu tuangalie kitabu cha Genesis chapter 39 verse 1 to 4. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 4. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akanunua mkononi mwa Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake na yule Misri, Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana amefanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akatumika naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake yote na yote yaliyokuwa na yote juu ya nyumba yake na yote yaliyokuwamo.
Akayaweka mikononi mwake. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Tunaona kibali kinavyofanya kazi. Huyo ni Yusufu. Ameenda katika nchi ya Misri kama slaves, mtumwa. Ameuzwa mtumwa. Si eti ameenda kutafuta kazi vile una apply kazi Dubai, una apply kazi Katari. Yeye aliuzwa kama mtumwa, slaves, akaingia katika nyumba ya utumwa, akaenda katika nchi ya Misri, akauziwa Potifa akiwa mtumwa. Lakini pamoja na kuwa mtumwa, kibali cha Mungu kilikuwa pamoja na yeye. Misri wanajua huyu ni mtumwa tumeuziwa, lakini kibali cha Mungu kilikuwa pamoja na yeye. Ni dhihirisho gani la kudhihirisha kwamba kibali cha Mungu kilikuwa pamoja naye? Ni kwa sababu alipoingia kwa nyumba ya Potifa, Potifa aliona tofauti, akaona kila kitu kimebadilika mahali pale, akaona biashara zimebadilika mahali pale, kama ni mifugo imebadilika, nyumba yake imekuwa na wingu lingine la neema tofauti na vile ilivyokuwa. Akajua hapa kuna mtu tofauti ambaye ameingia hapa, ambaye Mungu yuko pamoja naye. Kibali cha Mungu kiko juu yake. Maana Biblia inasema kwamba kila jambo alilolifanya Yusufu lilifanikiwa. Kwa hiyo kama alilima shamba lilifanikiwa, kama ni mifugo ilifanikiwa, chochote alichokifanya kilifanikiwa, mpaka bwana yake akaona sasa huyu ana kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu kinakupatia nafasi ambapo hungeweza kuingia mwenyewe. Sasa huyu Yosefu akafanywa kwamba asimamie nyumba ya Potifa. Yaani hebu niambie sasa hivi, yeye anakuja kama ni mtumwa, anaingizwa katika nyumba ya utumwa, anaambiwa wewe ni mtumwa mahali hapa, lakini baadaye mambo yanabadilika. Anaambiwa sasa wewe utakuwa unasimamia mambo yangu, biashara zangu utakuwa unasimamia, fedha zangu utasimamia. Maana maandiko yanasema kwamba chochote kilichokuwa katika ile nyumba bwana wake alikiweka mikononi mwa Yusufu. Kwa sababu gani? Ya kibali cha Mungu kilichokuwa pamoja na yeye. Maana Yusufu aliogopa dhambi, alikuwa amejawa matendo mema. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Na ndiposa unapoendelea kusoma hapo chini, hata wakati mke wa Potifa alipotaka kumuingiza katika dhambi, Yusufu alisema, nimtendeeje bwana wangu mabaya na nimkosee Mungu? Kwa sababu gani anaongea hivyo? Kwa sababu ana matendo mema. Na kwa sababu alikuwa na matendo mema, kibali cha Mungu kikamfuata. Amen. Kibali cha Mungu kikawa pamoja naye. Ndio maana lolote alilolifanya lilifanikiwa. Alifanya biashara ikafanikiwa. Kama ni mifugo alitunza imefanikiwa. Yaani chochote kilichokuwa katika nyumba ya Potifa kilifanikiwa. Na imagine ni mtumwa. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Imagine slave ameuzwa kule kama mtumwa. Ukiendelea kusoma hapo mwanzo tu Genesis 39 verse 21 to 23 hapo chini inasema hivi: lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamhifadhi, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Unasikia? Akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akamfanikisha yote aliyoyafanya, akafanikisha yote aliyoyafanya. Hapo tunaona bado huyu mtumishi wa Mungu Yusufu ameingizwa gerezani kwa sababu ya fitina ya mke wa Potifa. Alipotaka kumuingiza katika dhambi, akatoroka, akasema huyu alikuwa anataka kunirepu. Sasa bwana wake akaona kweli huyu mtu amekuja hapa akatutenda jeuri, wacha nimrushe gerezani. Alipotupwa gerezani, tunaona alipokuwa gerezani, Mungu akawa pamoja naye pale gerezani, mpaka mkuu wa gereza akaangalia, akasema kwa kweli huyu ni tofauti na wale wafungwa wengine. Akamwambia sasa wewe Joseph utakuwa unasimamia wafungwa wote, chochote kilichoko hapa gerezani nimekiweka mikononi mwako na hata sina shughuli nacho. Ni nini kinafanya Joseph akubaliki namna hiyo? Ni kibali ambacho kilikuwa pamoja na yeye. Na kibali kinaletwa na nini? Kibali ambacho alikuwa na matendo mema ndicho kinachomfanya mpaka apate kibali gerezani. Imagine umeuzwa kama mtumwa, ukafitiniwa, ukatupwa gerezani, lakini bado kule gerezani Mungu yuko pamoja na wewe kwa sababu ya kibali. Yaani Mungu anakupa kibali mpaka gerezani. Hebu niambie, mfungwa anaambiwa sasa utasimamia wafungwa wenzake?
Na mkuu wa gereza hana haja na wewe, hana haja na wale watu, kwa sababu amekuamini kwa sababu ya kile kibali. Kibali kinakusaidia kuaminika. Unaenda kwa kampuni ukiwa na kibali, meneja anakuaminia hata kwa ajili ya fedha nyingi. Anakuaminia kwa kampuni, anakukabidhi siri za kampuni kwa sababu ya kibali. Lakini kama una kibali, huwezi kuaminika pale kazini, meneja hakuamini. Tunaona hapo sasa, tunaambiwa kwamba Josefu akapata kibali kwa mkuu wa gereza. Hiyo verse 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mungu akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Naamini ya kwamba Mungu anaenda kukupa kibali, mpendwa, mahali popote ulipo. Wewe tenda mema, Mungu anaenda kukupa kibali. Pale ofisini ulipoajiriwa, anaenda kukupa kibali kwa bosi wako. Kwa ile biashara unayoifanya, Mungu anaenda kukupa kibali katika ile biashara. Kwa ile familia, mahali ulipoolewa mama, Mungu anaenda kukupa kibali katika ile ndoa yako, kama vile alivyompatia Joseph. Wewe tu ni uwe na matendo mema. In Jesus name, uwe na matendo mema, uwe na matendo mema kama vile Joseph alivyokuwa na matendo mema, akapata kibali, akapata kibali. Kwa hiyo tumeona jambo la kwanza la kukupatia kibali, la kukusaidia ili uweze kupata kibali ni uwe na matendo mema, kutenda mema. Usiwe wa kutukana watu, usiwe wa kuchukia watu, usiwe wa kudharau, wa kutokusikia, wa kutokutii unapoambiwa jambo pale kazini. Uwe na matendo mema, hata kama bosi wako hakuoni, uwe na matendo mema. Unaweza kuwa na matendo mema, bosi wako anaweza kosa kuona, lakini Mungu mbinguni anakuona. Na yule ambaye anapatiwa promotion, anapromote watu wa kwanza ni Mungu. Mungu akishakupromote hakuna yule ambaye atakayezuia, na Mungu ndiye analeta kibali, kama vile alivyokuwa pamoja na Joseph, akaingia akauzwa nje ya Misri, akawa pamoja na yeye, akaingia katika gereza, Mungu akawa pamoja na yeye. Hilo ndio jambo la kwanza, kutenda mema. Jambo la pili, usisahau sheria ya Mungu. Usisahau sheria ya Mungu. Usisahau maagizo ya Mungu. Tutaiona katika kitabu cha Proverbs chapter 3 verse 1 to 4. Mithali sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 3. Wa 4. Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Proverbs chapter 3 verse 1 to 4. Hilo ni jambo la pili, ya kwamba usisahau sheria ya Mungu na amri zake. Nitasoma. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mstari wa 4, ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Amina. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kukaa katika sheria ya Mungu, kutokusahau sheria ya Mungu. Kama Mungu alisema usiibe, usiibe, usishuhudie uongo, usishuhudie uongo, usitamani mali ya watu, usitamani mali ya watu. Chochote Mungu alichokikataa ukifuate. Ndiye tunaona hapa tunaambiwa kwamba usiposahau sheria ya Mungu, ukifuata sheria ya Mungu, ukikaa katika sheria ya Mungu, itakupa kibali machoni pa Mungu na kwa wanadamu pia. Utapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Maana anaposema kwamba utapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu, utakubalika tu ndugu yangu na dada yangu katika Bwana. Ukianzisha huduma utakubalika kama umefuata sheria ya Mungu, una matendo mema. Ukianzisha huduma utakubalika. Ile huduma itakukubali. Ukienda kulima, shamba litakukubali, litazaa mazao. Ukianzisha biashara itazaa mazao, itafanikiwa kwa sababu umepata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Maana tunafanya biashara na watu, sio mapenzi ya Mungu kae uende pale upange nyanya zako na urudi nazo jioni, upange nguo zako na urudi nazo pale jioni. Inastahili unapoenda kuuza watu wakukubali katika biashara, hasa wafanyabiashara. Unataka kibali machoni pa Mungu na vile vile mbele ya wanadamu. Maana wanadamu wakishakukubali, chochote utakachowaambia watakifuata. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna wanasiasa mashuhuri Kwa nini mnawafuata? Kwa sababu wamepata kibali kwa wanadamu. Ndio maana mnawafuata na mnawasikiliza. Hebu niambie, mwanaume mzima unakuja kukaa unasikiliza mwanaume mwenzako karibu masaa 3 na unachomwa na jua ama saa nyingine unanyeshewa mvua. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu amepata kibali, amekubalika na wanadamu. Mimi nimeona wakati wa uchaguzi wanasiasa wengi wanafuatwa na watu, umati mwingi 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 wa watu kuliko hata wale wanaenda kanisani. Kwa sababu gani? Amekubalika na wanadamu, amepata kibali kwa wanadamu. Ukipata kibali kwa wanadamu, akishakukubali utaongea, atakunyamaza, kuambia sema. Kuna wahubiri wakubwa wa kimataifa, wahubiri ambao wamesikika katika nchi hii, ambao watumishi wa Mungu wakubwa, yaani wana kanisa ambalo lina watu wengi. Ni kwa sababu gani? Wamepata kibali kwa Mungu na wamekubalika na wanadamu. Unakubali kwamba unakaa kwa TV yako karibu masaa 3 ukisikiliza mtu mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Umemkubali. Ndio tunaambiwa kwamba tusiposahau sheria ya Mungu, tukifuata sheria ya Mungu, tutakubalika na Mungu na vile vile wanadamu watatukubali. Utaanzisha jambo litafaulu, maana unafanya kazi na binadamu. Utaanzisha biashara itafaulu. Pale kazini utakubalika. Lazima bosi wako atakukubali, wale wafanyakazi wenzako watakukubali, hata kama ni fitina haitakuwa na nguvu juu yako, kwa maana umepata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Joseph alifitiniwa, akasingiziwa kesi, lakini haikuwa na nguvu, ni promotion walikuwa wanampatia, wanampromoti. Kwa hiyo hata wanapokufitini pale kazini itakuwa ni kupromote, wanakupromote kama umepata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Kwa hiyo tunaambiwa jambo la pili, usisahau sheria ya Mungu na amri zake. Mungu ameweka sheria kwamba ukitaka kufanikiwa hii dunia, kaa hivi. Usiibe mali ya mtu mwingine, usipigane, usishuhudie uongo. Fuata sheria ya Mungu na amri za Mungu, utapata kibali. Kazi ya mikono yako itakuwa imebarikiwa. Utaenda na nyanya zako pale zinapata customer. Unaenda na nguo zako pale zinapata customer. Unakaa kazini, hutakaa miaka mingi bila kupromotiwa, kwa sababu umepata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Kwa hiyo fuata sheria ya Mungu, usisahau. Shika sana hilo mpendwa unayenisikiliza mahali popote. Fuata sheria ya Mungu, usisahau. Tii amri za Mungu, usizisahau. Kama unataka mikono yako iwe ya baraka, ikishika jambo lolote ikubalike. Ukianzisha biashara ikubalike. Fuata sheria ya Mungu. Ukiangalia Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 16. Kumbukumbu la Torati sura ya 30, Deuteronomy chapter 30 verse 16. Chapter 30 verse 16. Kwa hivi ni kuagizaye leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo na kumiliki. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. So unaona hapo anazidi kusema kwamba tuzishike amri za Mungu, tufuate maagizo ya Mungu ili tupate kufanikiwa katika ile nchi ambayo tunaingia. Hiyo ndiyo baraka. Baraka ni kuongezeka. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Baraka ni kuongezeka. Biashara yako ilikuwa leo hii level hii, mwaka kesho inakuwa level nyingine. Mwaka huu ulifanya mambo haya, mwaka kesho umefikia. Yaani ukifika mwisho wa mwaka useme mwanzo wa mwaka nilikuwa hapa na Mungu ameniwezesha kufika hapa. Kwa sababu ya nini? Kibali. Biashara yangu ilikuwa ndogo, nilianza na shilingi 5,000, lakini sasa hivi nimefikisha 500,000, nimefikisha milioni 5 kwa sababu ya kibali cha kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hapa nasema kwamba ile nchi unayoingia, mahali ambapo Mungu amekuweka, uweze kumtii Mungu, kufuata maagizo ya Mungu na sheria ya Mungu ili uweze kubarikiwa na kuongezeka. Ukisoma tu Deuteronomy chapter 29 verse 9 inasema kwamba shikeni basi maneno ya agano hili muyafanye ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Kushika maagano ya Mungu.
Sheria za Mungu ni maagano. Ushike maagano ya Mungu ili uweze kufanikiwa, ili uweze kupata kibali, maana kibali ni mafanikio. Ukiwa na kibali lazima tutaona mafanikio, lakini ukiwa huna kibali hatutaona mafanikio. Ukiwa na kibali katika huduma tutaona huduma inaongezeka, sio huduma inadumaa. Hapana, huduma inayodumaa haina kibali, lakini huduma inayoongezeka ina kibali kutoka kwa Mungu. Maana kwa Mungu sio kurudi chini, kwa Mungu ni kuongezeka. Una grow, ni kuongezeka. Hata unapozaa mtoto asipokuwa, lazima utajiuliza kwa nini mtoto hakui. Kwa Mungu ni kuongezeka. Sasa hapa nasema hivi, hiyo Deuteronomy chapter 29 verse 9 inasema, shikeni basi maneno ya agano hili muyafanye, ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Ili ufanikiwe katika biashara yako, ufanikiwe pale kazini, ufanikiwe kwa nyumba yako, ufanikiwe kwa ndoa yako. Shika maagano ya Mungu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Hakika utafanikiwa. Jambo lingine ambalo ni la tatu, na ninazungumzia hili linahusu wanaume. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Jambo ambalo litakupa kibali ukiwa mwanaume ni wakati ambapo unapooa. Ukioa umepata kibali kutoka kwa Mungu. Na tutaona kwa maandiko Proverbs chapter 18 verse 22. Proverbs chapter 18 verse 22. Nitasoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Amen. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Ngoja nikwambie ndugu yangu ambao hutaki kuoa, ili uweze kupata kibali mwanaume, uweze kukubalika, tafuta mke. Maana neno la Mungu na sheria ya Mungu imetuambia kwamba apataye mke apata kitu chema, naye amejipatia kibali kutoka kwa Mungu. Mwanaume utapata kibali kutoka kwa Mungu wakati unapooa. Ukiwa na bibi, kuna mambo yataanza kutendeka katika maisha yako ambayo wewe mwenyewe yalikuwa yamekushinda ukiwa peke yako. Kuna mambo sasa hivi hata umpe Mungu akupatie kibali hutapata mpaka wakati utakapooa mke, uwe na mke kwa nyumba, ndiposa unaambiwa kwamba umepata kitu chema na utapata kibali kutoka kwa Mungu. Ndio maana unapoenda mahali, jambo la kwanza unaulizwa umeoa. Wewe ambaye umeoa na yule ambaye hajaoa, yule ambaye hajaoa hatakuwa na heshima kama yule ambaye ameoa. Hata treatment yako, yule ambaye hujaoa utatritiwa tu kama kijana tu, wanasema ni bachelor huyu. Lakini yule ambaye aliye na mke, ambaye amepata kibali yuko na mke, atatritiwa kama mtu ambaye yuko na mke. Kwa sababu gani? Amepata kibali kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Kwa hiyo njia mojawapo ya kukuletea tena kibali ni uwe umeoa. Wewe mzee ambaye unakataa kuoa, unakomaa, umefika, umezeeka na hutaki kuoa, na kushauri nenda kaoa, utapata kibali. Yale mambo yaliyokushinda, enda uoe, utapata kibali. Maana tumeambiwa kwamba yule ambaye amepata mke amepata kitu chema. Ni neno la Mungu, sio maneno yangu. Na utapata kibali kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu kuna mambo mengine hata ruhusu yaingie kwako. Kama ni chakula, utapata tu chakula ya tumbo yako tu kila siku. Utapata chakula kingine. Utapimiwa kulingana na tumbo yako tu. Lakini unapo ukileta msaidizi, ukiwa na mke kwa nyumba, umepata kitu chema, Mungu atakupa kibali. Wengine wanasema hapana, mpaka nijenge, mpaka ninunue kila kitu kwa nyumba ndio niweze kuoa. Hapana, kuna mambo mengine wakati utakapooa bibi hivi, Mungu atawabariki mkiwa na huyo bibi. Acha aje alale kwa carton, mlale chini na mattress. Mwanzie maisha hapo. Mumwamini Mungu. Kwa sababu Mungu anasema kwamba nimekupa kibali. Kibali cha Mungu kitawasababisha muanze kununua vitu vya nyumba. Hata kuna wengine wako na ushuhuda. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna wengine wako na ushuhuda ya kwamba wanasema mimi na mume wangu tulianza kulala kwa carton, lakini sasa hivi tuna nyumba Lavington, tuna nyumba Karen, tuna nyumba Runda, na walianza kulala kwa carton na mke wake.
Kwa hiyo wewe ambaye unatarajia mambo makubwa kijana, wewe ambaye unatarajia mambo makubwa mzee, oa. Kama hujaoa nenda kaoe mke mmoja ili uweze kupata kibali. Yale mambo ambayo Mungu anatendea familia akutendee na wewe. Ukienda mahali ukubalike. Kama hujaoa ukienda mahali wewe unatengwa, unaambiwa ndio kaa pale, huyu ni bachelor. Lakini yule ambaye ameoa anapata heshima yake, unapata kibali. Mungu anakupa kibali cha watoto. Hata kuna watu wengine sasa hivi wanapooa, unajua Mungu ni Mungu wa mipango. Yawezekana Mungu ana mpango, wakati utakapooa mke ndiye Mungu ataanza kukubariki na fedha, ndiye Mungu atakutajirisha kwa sababu umepata kibali. Nina ushuhuda wa watu ambaye wakati walipooa, ndio maana unakuta kwamba mke anasema tumetoka mbali na bwana wangu, nilipata bwana wangu hana kitu na mke wangu hana kitu, lakini tulipokutana tukaoana, sasa hivi Mungu ametufikisha mahali hapa. Kwa sababu gani? Wamepata kibali kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Kwa hiyo wewe mzee ama wewe kijana ambaye unachelewa kuoa, unangojea eti nijenge nyumba, ninunue gari, nifanye nini? Haitatendeka hivyo. Oa. Mungu atakupa kibali, utajenga. Mungu atakupa kibali, utanunua gari, kwa sababu Mungu anangojea tu kibali kiingie kwako. Hata Mungu ni mwaminifu, anaona hata nikimpatia pesa huyu si ataenda kuzitumia vibaya. Lakini ukiwa na mke, kwa maana umepata kitu chema, Mungu anakupa kibali. Yale mambo yaliyokuwa yanakataa kuingia kwako yanaanza kuingia. Zile fedha zilizokuwa zinakataa kuingia kwako. Kuna watu mimi najua kwamba niko na ushuhuda, walikuwa mafukara kabisa, lakini wakati walipooa maisha yao yakabadilika. Kwa sababu gani? Wamepata kitu chema na wamepata kibali kutoka kwa Mungu. Mungu amewakubali, ameikubali hata biashara unayoifanya. Ulikuwa unaanzisha biashara yako inaanguka, inaanguka, lakini wakati walipooa wakaleta mke, biashara ikafaulu, wakaendelea. Ni kuomba tu Mungu shetani asipate nafasi. Ndio tunaambiwa kwamba apataye mke. Wacha nirudie hapo kwa wale ambao wanakataa kuoa, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Jipatie kibali kutoka kwa Mungu, ndugu yangu. Naongea na mandugu sasa, mahali ulipo unanisikiliza popote, wewe ndugu ambaye umekataa kuoa, tafuta kibali kwa Bwana kwa kuoa. Hata kama kipato chako ni kidogo, Mungu anangojea tu sasa utafute mwenzako, ufuate utaratibu wa harusi, muoane. Sasa mkishaoana tayari kibali kinaanza kuingia kwa nyumba. Usianze kufikiria kwamba eti tutakula nini. Hayo ndio mawazo ya watu, tutakula nini, tutalalaje, tutafanyaje? Hapana. Mungu sio muongo adanganye ya kwamba ukiwa na mwenzako, usaidizi wako, ubavu wako, mtu. Tena nashukuru Mungu kwa sababu inasema apataye mke apata kitu chema. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Apataye mke apata kitu chema. Bwana Yesu asifiwe. Samuel. Apataye mke apata kitu chema. Kwa hiyo sasa, wakati ambapo unajua, unaweza kuona labda watu wanahesabu labda fedha ni kitu chema, wanahesabu labda majumba ni kitu chema, lakini sio chema kama mke. Jambo la kwanza, Biblia iseme apataye nyumba, apataye magari, apataye mashamba. Kuna mahali inasema kwamba mashamba na urithi utapatiwa na baba yako, lakini mke anatoka kwa Mungu. Na kile kinachotoka kwa Mungu inakuwa ni perfect. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Inakuwa ni perfect. Maana mke mwema anatoka kwa Mungu. Shamba, manyumba inatoka kwa baba yako, lakini mke mwema anapeana kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokupa mke, amekupa na kibali. Kazi itaanza kukubali. Kuna wengine walio wakaanza kupata promotion pale kazini, wakapromotiwa. Ulikuwa umezunguka miaka mingi huna kazi, lakini ulipooa Mungu akatengeneza milango ukapata kazi. Ni nini? Ni kibali ulipata. Kwa sababu gani? Apataye mke apata kibali. Kwa hilo jambo la tatu hilo ni kwamba ukitaka kupata kibali, wewe mzee oa mama, wewe kijana oa, ili uweze kupata kibali. Kwa hiyo biashara ipate kibali, kazini upate kibali pale ofisini, katika huduma ipate kibali. Huduma haistahili uanzishe huduma ikae miaka na miaka na miaka, huoni matunda ya huduma, inadumaa badala ya kuendelea inadumaa. Huduma yako Mungu aipe kibali.
Watoto wako Mungu awape kibali. Biashara iwe na kibali. Yaani unapoingia hata katika ile ofisi, kuna watu wanaenda kutafuta visa. Unajua ukiwa na kibali cha Mungu huta struggle kutafuta visa. Unakuwa na uoga eti nikienda nitafanikiwa kweli? Hapana. Ukienda ukianguka, jua kwamba sina kibali cha Mungu. Kuna watu wanaenda kutafuta visa ya kwenda Amerika, wanaenda kutafuta visa ya kwenda UK, ya kwenda Canada, ya kwenda nchi za mbali huko. Ukiwa na kibali, ukiingia tu kwa ile ofisi ya ambassador, kila jambo litakukubali mahali hapo. Bwana Yesu atukuzwe. Huta struggle, litakukubali. Utaulizwa tu maswali mawili matatu, unapokea visa yako unaenda. Wewe mwenyewe unajipanga na transport yako. Kwa sababu gani? Umepata kibali kwa Mungu. Lakini ni lazima nawe uwe na matendo mema. Lazima uwe wa kushika maagano ya Mungu. Lazima uwe ni wa kufuata sheria za Mungu. Usisahau sheria ya Mungu, utapata kibali mpendwa. Ile ofisi itakukubali, karatasi za ile ofisi, kompyuta zitakukubali. Unajua kuna watu wengine hata kompyuta zinawakataa, maana hawana kibali. Kompyuta inaenda kufinywa, inaleta inakataa. Inafinywa inakataa. Huna kibali. Unaambiwa kompyuta imekataa, ngojea tena wakati wa network ikirudi. Kumbe sio network, ni kibali umekosa. Kwa hiyo tenda mema uweze kuwa na kibali. Shika maagano ya Mungu uweze kuwa na kibali. Ndugu, oa uweze kuwa na kibali. Kwanza naongea na ndugu ambaye amekataa kuoa, anateseka. Oa, utapata kibali. Utaona mabadiliko katika maisha yako. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Wewe mama ambaye unaamini watoto wako waende shule, watoto wako watasoma shule vizuri. Kwa sababu gani? Wamepata kibali. Utapata wafadhili, watakubalika. Huta struggle eti kupata school fees na nini. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Huta struggle hiyo, watapata kibali. Utapata kibali cha kwenda Amerika. Kuna mahali ambapo hutafika kama wewe hutakuwa na kibali. Ukikosa cha kibali cha Mungu, kuna mahali utafika. Hata yeye mwanaume nakuongelesha ambaye hujaoa na una uwezo wa kuoa, kuna mahali hutafika kama huna mke, kwa sababu Mungu anasema kwamba apataye mke amepata kibali. Kwa hiyo nawasihi katika jina la Yesu, mahali popote ulipo, hebu uwe na matendo mema. Hebu fuata sheria ya Mungu, panda matendo mema kwa maisha yako. Panda sheria za Mungu katika maisha yako. Wewe ambao hujaoa uoe, ili uweze kupata kibali kwa Mungu. Maana mwenye kupeana kibali ni Mungu. Na ninaamini ukitenda hayo utasaidika mpendwa. Kustruggle kutaisha. Biashara yako itakuwa na baraka na matunda. Pale kazini utakuwa na matunda ya promotion. Utapromotiwa pale kazini. Utakuwa na fedha. Utaamka asubuhi kwenda kuuza na utafanikiwa. Maana umepata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Ninaomba tu Mungu atusaidie tuweze kukubalika katika biashara zetu, uweze kukubalika pale ofisini. Wewe unayenisikiliza na unanifuata kwa makini, ninakuombea Mungu rehema, ukubalike tu pale ofisini. Kama umefanya kazi kwa muda miaka mingi na hujapokea promotion, leo hii mwambie Mungu, nimesikia neno lako, ninaamini ya kwamba ninaenda kupata kibali. Wewe ambaye unaenda kutafuta visa, ninakuombea siku ya leo ya kwamba Mungu akupe kibali katika ile ofisi unayenenda ili ukaweze kupokea ile visa. Wewe ambaye una mke, ninakuombea Mungu akupe rehema, utafute mwenzako umuoe kihalali ili uweze kupata kibali. Maana tumeambiwa kwamba apataye mke apata kitu chema na anajipatia kibali kwa Mungu. Mungu alitupatia wake ili tuweze kuwa na kibali. Nimesema kuna mahali ambapo mwanaume hutafika kama hutaoa. Kuna mahali hutafika. Kwa hiyo jitahidi uweze kupata kibali. Wacha tukaombe katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi. Ni asante kwa sababu Mungu ulinena na Kaini ukamwambia kama akitenda mema atapata kibali na asipotenda mema dhambi iko mlangoni inamwotea. Tunakushukuru Bwana kwa sababu kibali chako kimekuwa pamoja nasi Bwana, kama vile ulivyokuwa na Joseph katika nchi ya Misri wakati alipouzwa kwa nyumba ya Potifa Bwana. Kibali chako kilikuwa pamoja naye katika ile nyumba Bwana, ijapokuwa aliingia pale kama mtumwa, Lakini alipromotiwa akawa mtu mkubwa katika ile nyumba ya Potifa Bwana. Hata kama fitina iliingia katika nyumba ile, Mungu akaweza kutupa gerezani. Katika lile gereza ulikuwa pamoja naye, ukampa kibali hata kwa mkuu wa gereza Bwana. Kwa maana Mungu, Joseph alikuwa amejawa na matendo mema Bwana, alikuwa anafuata sheria yako, hakusahau sheria yako hata siku moja. Alifuata maagizo yako Bwana, alifuata maagano yako Bwana, na ndiposa hata alipotupwa gerezani Mungu kawa pamoja na yeye, na vile vile hata akatoka gerezani akaenda kuwa karibu na Farao mfalme wa Misri Bwana, kwa sababu ya kibali chako Bwana, akawa prime minister wa nchi ya Misri Bwana, yaani mtu ambaye aliuzwa kama mtumwa katika nchi ya Misri. Baadaye Mungu akawa tena akawa prime minister, akatawala nchi ya Misri Bwana, kwa sababu ya kibali chako Bwana, kwa maana kibali chako kinavunja mipaka na kinatuingiza mahali ambapo tusingeweza kuingia Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya ndugu yule. Ninamwombea ndugu yule ambaye ameshindwa kuoa, naomba Mungu ukaweze kumfungua macho ya rohoni na mwilini ili akaweze kuoa, ndiposa Bwana akaweze kupata kibali kutoka kwako, maana umesema nasi ya kwamba apataye mke apata kitu chema na amejipatia kibali kutoka kwako Bwana. Ina maana pasipokuwa na mke hatuwezi kupata kibali machoni pako. Kuna mambo mengine hatuwezi kuyapata Bwana. Namwombea ndugu yule, naomba ukamfungue ikiwa amefungwa na nguvu za giza, ikiwa ni laana imemfunga Bwana, akafunguliwe ili akaweze kuoa Bwana, ndiposa akapata kibali Bwana. Tunakushukuru kwa sababu Bwana, kwa kila mmoja anaingia kwa ile ofisi kutafuta visa, unaenda kumpa kibali. Naomba akakubalike Bwana katika ile ofisi, hata zile kompyuta za ofisi ile zikamkubali Bwana, ndiposa Baba akaweze kupokea ile visa, akaweze kuenenda pale ambapo Mungu amekusudia Bwana, ndiposa Baba akaweze kuona utukufu wako Bwana. Naombea nchi hii ya Kenya, naomba kibali chako kikaweze kuwa katika nchi hii. Naombea nchi ya Tanzania, naombea hata wazazi wetu, naombea dada zangu, naombea ndugu zetu, wapendwa wote ambao tunashiriki nao Bwana, na wakabidhi mikononi mwako Bwana. Naomba tu kibali chako kikaweze kuwa pamoja nao Bwana. Familia pia naziombea zikaweze kuwa na kibali chako Bwana, ili ukaonekane, ukajulikane na ukaabudiwe Mfalme. Pokea sifa na utukufu, kwa maana Kristo umesikia na unaenda kutenda hayo. Ninaomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen and amen. Mbarikiwa na neema ya Bwana iwe pamoja nanyi katika jina la Yesu. Amen. You are blessed in Jesus' mighty name. Amen.